John, hivi umekula kweli? Mbona kama umewahi sana kurudi?
Yaani huwezi amini, wakati naoga akili yangu yote ilikuwa ni vae haraka haraka nije hapa. Serious?
Juisi yangu?
Bana, mimi nimeona uvivu kutengeneza bana.
Vipi kuhusu ile kazi nilikwambia unitafutie kazi? Hivi unajua nilikuwa serious.
Yaani wewe ndo ukafagia ofisini kwetu?
Ndio.
Wakishua ukashikia fagia ofisini kwetu?
Naweza, mimi sio kishua.
Naam. Unasikia muziki unapiga huko?
Ndio. Alafu unajua mimi nilijua ni redio.
Hapo unajua inazidi kusogea huko.
Odioni tumekuja. Kwani nyie mnajua kuiba waume za watu? Na tumefika sasa kumchukua kitu chetu. Unapata shida nini wakati mtu mwenyewe yule?
Na anasema hivi, wasubiri kwa kuchukua wanaume za watu.
Ndio.
Leo tumekufuata humu humu ndani. Unajishaua mjengo mkubwa ovyo. Unamwataje? Kwa nini utumie nguvu kubwa? Kwa kipi? Mwanamke anaongea kwa nguvu. Kwa lipi hasa?
Jamani.
Sio huyo hapo. Yule kule. Macho yamemshuka kama kutu. Shuka kama mwanamke hajiamini sawa. Macho yamemtoka. Nite.
Shetani!
Semeni, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Semeni, umenifuata mimi na watu wote hawa. Hiki nini umeniletea hapa nyumbani kwa watu?
Ungekuwa unataka ilivanga ungekuja kule nyumbani. Wewe muda wote unakaa muda wote, yani sikuoni, unategemea kitu gani wewe?
Semeni.
Nini?
Hebu naomba uondoe upuuzi.
Yaani hapa nimekwambia hii timu yangu naomba iache kama ilivyo. Hapa siondoki mpaka niache alama ya kuzaliwa nayo yule. Ndio nishakwambia hapa siondoki.
Hivyo na akili.
Wewe kaa attention pasteni, muda sio mrefu nakufuata. Namalizana na yule.
Semeni, hebu.
Niomba uniache please, nishakwambia. Nasemaje? Nasemaje? Kula u?
Uliwe!
Kula u?
Uliwe!
Sasa kama wewe unapenda kula vitu vya watu, sasa hapa kwa Semeni kwangu umechina ndugu yangu. Yaani wewe Loliondo unakuona ndugu yangu. Tena nakwambiaje? Nakugaia dozi ya siku mbili tu, utakuwa zaidi ya mimi. Sasa mimi popote pale mimi napitia.
Mfate. Mfate. Pata ugope. Pata mtu. Shuka chini tukuoneshe kama kweli mwanamke, shuka chini mwanamke hajiamini, aogope wanawake wenzie. Mbona mnampoza? Chukunyema. Kama mimi mwenyewe.
Sasa tunasema hivi, shuka tukuvua hilo wigi tuone ndani una nini chawa.
Sikiliza, sikilizeni. Utaondoka na mimi Semeni au utabaki na bigi lako?
Ataondoka huyo. Semeni.
Nasemaje? Unaondoka na soda ndogo au unabaki na bigi?
Najua haya mambo hayawezi kukupendeza, lakini tafadhali nakuomba. Mimi niko hapa ndani, niko na matochi.
Na niko humu na huyu bwana kwa sababu hizi mali zote ni za kwake. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, wewe vumilia, tukae hapa, tutafute njia nini tutafanya.
Kwa hiyo mama Pilika unano mi zoba. Mimi unanifanya mimi hayawani. Mimi sina akili.
Mimi sijasema kwamba wewe ni zoba. Nimekuambia hivi, ukae hapa, tuko hapa na huyu Matochi, tutajua nini cha kufanya baadaye. Tatizo liko wapi mume wangu? Hivi tunamwachaje huyu mtu na mali hizi zote? Tunaachaje hizi mali? Inaona baba Pilika wewe maisha tulikuwa tunaishi kule unayapenda hivi eh?
Kwa hiyo unataka mimi na wewe Maguzo hatuoe. Mimi niolewe na Maguzo. Mimi niwe ni mke mwenza wa kwako.
Jamani, shida iko wapi? Nimekwambia subiri tujue jinsi gani ya kufanya. Shida iko wapi mume wangu? Sasa mimi unafikiri unadhani naweza nikaondoka hapa tukaacha hizi mali?
Basi mimi narudi kijijini. Mimi narudi kijijini.
Wewe usirudi kijijini jamani, mbona unanifanyia hivyo baba Pilika jamani?
Maisha yako mjini sio ya kudhalilishana. Sio watoto wa kiume kama mimi naolewa. Sio maisha.
Baba Pilika.
Mama.
Baba Pilika.
Nimekuja mjini kudhalilika.
Hebu tulia. Mimi nadhani wewe unanijua vizuri. Hujanisahau kabisa. Kwa hiyo naomba utulie, tukae hapa ndani, tutajua jinsi gani ya kufanya. Mambo yatakaa vizuri.
Usishike.
Basi sasa ona, mbona unafanya hivyo jamani? Umenielewa basi jamani.
Kula uliwe. Kula uliwe. Kula uliwe ndio kicheko cha mtaa sasa. Wale wabeba waume za watu mchana kweupe leo tunawapiga vanga kweupe pe. Kula uliwe. Jamani mpo? Tupo. Leo tuko live mtaa kwa mtaa. Tena. Juzi tulikuwa huko kuwachemba wale wanaopenda kutembea na waume za watu. Sijui mnanielewa? Sasa leo tupo mitaani mwenu.
Sijui mmenielewa?
Tumekuelewa.
Nasemaje? Tutawachekecha.
Wewe.
Tusichelewe sana. Hapa tuna jambo letu tunalifuata ni moja tu. Kwa hiyo DJ naomba uachie. DJ popote ulipo.
What?
Na mke wangu.
Huyu namuona hapa anaitwa Nguvu Mali. Nguvu Mali. Huyu anaitwa Matochi, kipenzi changu.
Kwa hiyo mama Pilika, mbona kama sielewi unataka kumaanisha nini sasa?
Wewe unataka mimi nimaanishe nini labda? Au nini ambacho kielewi? Ah, okay. Nilikuwa bado sijakufafanulia vizuri. Yaani huyu ndio mtu ambaye ananiweka hapa mjini hapa. Alafu huyu pia ndio anajua tu kwamba mimi nataka nini hapa mjini, nitaishije hapa mjini. Ni kipenzi changu.
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Maguzo utakuja kuniua Maguzo. Masiara yako utaacha lini?
Sasa mimi na wewe nikuue mimi sumu na wewe. Nikuue mimi sumu. Basi sasa haini.
Yaani hapa nilipo kuna vitu vinanichanganya sana. Kwa hiyo naomba uniaje. Masiara yako ipo?
Nani aliyekuchanganya na baba na? Ndio wewe ndio kuchanganya.
Nipige kelele, unajua baba yupo ndani. Akisikia itakuwa kesi nyingine tena. Unajua wakati hivi vitu vinatokea, baba alikuwa amemsindikiza baba Pilika kwa mama Pilika. Kwa hajui chochote kinachoendelea. Sasa wewe ongea kwa nguvu asikie vile vitu vingine.
Yaani shida ni nini sasa hapo? Shida ni nini?
Yaani dada Liz kajifungia ndani, hataki kuonana na mtu. Chakula chenyewe alichotenga ndani nimekula, naenda kumwamsha kakataa, hataki kuonana na mtu na akataka kunifungue.
Sawa, yeye kwa amekataa, hataki atakula hapa yeye, anajifungua mlango, anajua maji. Sawa. Sasa nataka nijue, yaani shida ni nini? Ulimsikiliza wapi?
Mwanamke wa kiti si alikuja hapa? Alikuja hapa na Kigoma na wenzie kuja kwa kuja kumchukua Chris. Yaani kumetokea timbuli timbuli hapa, yaani mpaka sasa hivi tangu wamchukue wafanye hiyo timbuli, dada hayuko sawa kabisa, ndo kajifungia huko, hataki kula, hataki kufanya chochote.
Kwa hiyo sasa hiyo hizi mimi niliyasikia mambo kwa lakini sasa
Maguzo taratibu anasikia harufu hiyo.
sasa na mimi hapa ninafanya sana. Sasa baada ya kusikia hayo mambo sikujua kama pengine hilo lingoma hapo. Kwanza hilo lingoma na mimi ningekuelewa kwa mbele ningepita hilo lingoma. Sasa haya tuache hayo yote au vipi? Sasa tunafanya sasa kwanza. Au tunamsaidiaje sasa? Ndio shida lote hilo.
Yaani akili yako iko vile vile.
Sasa ngoja basi, ngoja naenda kwenye duka hapo karibu. Sawa, alafu unamsaidia sawa.
Sawa. Sawa. Sawa. Sawa.
Shemeji, nafurahi kukufahamu. Karibu sana hapa nyumbani. Dada yako ni Mapilika, naishi naye vizuri sana, hana shida yoyote. Lakini pia aliniambia ana mtoto kijijini anaitwa Pilika, si ndio? Siku moja ningependa akafika hapa nimfahamu pia.
Wala usijali, yaani hilo limeisha kabisa, kila kitu kitakuwa sawa.
Pilika yupo kijijini. Nimemwacha kule. Yupo kwa shangazi yake anamsaidia kazi. Akimaliza atakuja kusalimia.
Jamani, vizuri. Shemeji, karibu tena na tena. Uishi hivi kwa kushirikiana, jisikie uko nyumbani. Sawa shemeji yangu?
Sawa.
Wewe. Oya. Wewe Roman. Oya, amka babu. Unalaje mpaka muda huu mtoto wa kiume?
Ah, mwanangu, yaani niache bwana.
Yaani umelala umejiachia kama uko nyumbani kwako vile. Watu tunasaidiana kulipa kodi.
So wewe msikiliza bwana. Wewe unajua kabisa jana nilikuwa wapi. Unajua mitikasi ya jana ilipokuwa, tulikuwa na culture kwa tumekesha. Mimi nimechoka. Sasa hivi naamka naenda wapi?
Sikia mzee, sijawatuma mimi jana mkakeshe. Sawa. Haya mapombe yenu mmekunywa wenyewe kwa starehe zenu. Kwanza penyewe ulipo hapo mfukoni sijui kama una hata shilingi 100 kwenye kumbe. Mambo kunisha na deshi mimi siyataki. Jana mmelewa. Sasa hivi wewe unataka hata hela supu hauna.
Sikiliza, kumbe shughuli hela. Mimi niko sasa leo tunapiga kitu cha chapati na supu.
Wacha kuniongelea usingizi babu, amka. Amka mwanangu, niko serious juu.
Pale kwenye suruali yangu pale wewe utakamata uteni, mimi najua uteni unatosha. Wewe ukachukue supu na chapati tupige vitu hapa asubuhi. Mimi nimechoka bwana. Unajua shughuli ya jana hii. Ile tole vizuri au unasemaje mwanangu?
Kama hapo fresh ah, wewe mwanangu wewe lala. Tukatafuta ndio fresh hamna noma. Tajiri una baya. Yeye ndio lala tu fresh. Mimi ngoja nikajimwagie zangu maji hapa nini alafu niende kwa mjeshi pale nikacheki siku yake si unajua ile. Kwangu ongezea na spidi ya feni uendelee kuwa vizuri.
Sawa.
Kilichonileta hapa ni shughuli. Yaani msoba mkubwa.
Wewe tu.
Una unafiki ukibagua wenzako. Kushona vijora mama kuka siku zote ulishona kijora mara kimekaa hivi, wenzako tumevaa sare, wewe kavaa hivi. Sasa hivi nataka wote tuvae sare. Sitaki mwenyewe wala hivi, mwenyewe asila kijani. Wote huwa mmoja hivi tupendeze tukaendeze shughuli. Na unajua bila sisi ndani ya kwenye nyumba.
Basi nikwambie shoga yangu, maana umeongea nimekuchosha mrongo. Ipo hivi, wewe huo uzi uliouleta, sijui ndio umeuleta, sijui umeuleta, ila ukiniletea hapa, yani shoga yangu, yani safari hii wala sikuangushi. Uzi mbona ukata? Yaani ikiwezekana hata jira 13. Sio, umenielewa?
Basi tu kwa sababu tunashida ndo rafiki yangu. Wangu utakwenda. Acha. Haijaleta moja.
Ndio.
Yameleta
Mawili. Sasa hivi sijui, ila vizuri sasa hivi kwenye kitandani. Vizuri na kilio. Hapana kwa kweli sidhani.
Taratibu shoga wangu sipindajimaliza mtu yupo nikajiswa kando mjua juzi.
Tu yeye na kijio na nyingi. Yaani sasa hivi Zuu sidhani kama yuko ndani, hawezi kuwa ndani.
Nifahamu huyu mzuri, vipi mzuri, kidogo tunachanganyika mtaani.
Yake hiyo si mshikaji wako. Hiyo mshikaji wako bwana. Yaani Zuu hizo pigo zinazotolewa Zuu hizo. Hivi kwa kumwangalia Zuu kwa haraka haraka. Hivi Zuu mwanaume gani ambaye anaweza akamfuata yeye direct yani kumtongoza? Nani anayeweza?
Dada Steve. Utakuwa si manake mama akipita naye huko mtaani, mtaa mzima kimya, watu hatulali hatukai, nakwambia wadada kimya. Ndio zote tunaona mwanaume yuko pembeni basi Zuu ya.
Wewe
Tena wote wamevaa suruali, wote kimya. Nalopoka hata kama niko usingizini wa kwanza tu. Namchukia yule dada nyie mimi. Yaani nikisikia yawe mimi naweza nikachukua jua nikijua nzuri ndio kupiga jua.
Yaani nakwambiaje ndugu wangu, wewe unampenda. Tena naona unampenda 50%. Mimi namchukia 100%. Sio umeelewa? Yaani namchukia yeye, yaani namchukia ile vile. Sema tu ndio hivyo. Mtaro sio
Basi sasa shoga yangu, ili tuendelee vizuri na hizi story, tuendelee kumsuza huyo tikwa si mnene si mnene, ninaomba nifuatie shabari nyingine, alafu unasikia
wewe tena.
Na wewe uchelewe kuniambia huna umeme, niletee maji Uwahi kumsuza so bado.
Na kuja sasa.